Brother, yawezekana umeishi na mkeo zaidi ya miaka 10, lakini cha ajabu hujawahi kumridhisha hata siku moja, na wewe unaona kawaida na maisha yanaendelea. Au umezaa naye ukahisi upo vizuri? Mwanamke ana uwezo wa kuzaa kwa mechi ya dakika 2 tu, lakini kumridhisha kwenye tendo la ndoa ni suala lingine kabisa. Na unafikiri yeye anakuvumilia? Leo nataka nikueleweshe kitu. Kuna aina tatu za wanawake. Aina ya kwanza, kuna mwanamke kama ulikuwa unamridhisha, ghafla ukabadilika, yeye atakuambia kuwa umebadilika na lengo ili utafute tiba. Mwanamke wa aina ya pili akiona mabadiliko, yeye hakuambii, anakaa kimya na anasubiri ujiongeze mwenyewe kutafuta tiba. Mwanamke wa aina ya tatu. Mwanamke wa aina ya tatu akiona mabadiliko, yeye hakuambii kabisa, anafikiria utakuwa umepata mwanamke mwingine nje. Hivyo na yeye anatafuta mwanaume mwingine wa kumridhisha na maisha yanaendelea. Huyu mwanamke aina ya tatu ni mbaya zaidi, anaweza kukuletea hata magonjwa na kuupata mwisho mbaya, na heshima yako inaweza kutoweka muda wowote. Kuna faida nyingi za kumridhisha mwanamke katika tendo la ndoa, kiafya, kimwili na kiakili. Pia kuna madhara mengi sana ya kutomridhisha mwanamke katika tendo la ndoa, madhara ya kiafya, kimwili na kiakili. Miongoni mwa madhara ni kukudharau na kukuona ni wa kawaida sana kwake. Yaani hapa tunasema unakuwa huna maajabu kabisa. Yawezekana pia ukawa unatoa maelekezo ya nyumbani hayatekelezwi kwa wakati, kumbe ana kisirani, amechoshwa na mechi zako ya kimoja chali. Na wanaume wengi wamekosa sauti na maamuzi kwenye mambo mengi katika ndoa zao. Mwanamke yeye ndo anakuwa na sauti kubwa zaidi kuliko mwanaume. Chanzo kikubwa ni mwanaume kushindwa kutimiza wajibu wake kiusahihi wanapokuwa chumbani kwenye mechi ya tendo la ndoa. Sasa wewe jiulize, mke wako au mpenzi wako ni namba ngapi kati ya namba nilizozitaja? Yani 1, 2 na 3. Jiulize, una maamuzi ya kusikilizwa kwa kiasi gani na mke wako? Chukua hatua mapema, urudishe heshima kabla hujafikia pabaya zaidi. Kama unahisi heshima yako haiko sawa nyumbani, jiulize pia. Karibu sana, mimi nitakuhudumia, nitakupa ushauri, na kama utakuwa umeathirika na changamoto nilizozitaja hapo juu, basi nitakupatia tiba ambayo itakusaidia kurudisha heshima ndani ya siku 14. Jina langu naitwa Dr. Emmanuel, daktari wa afya ya binadamu. Asante kwa kuwa nasi.